Tukienda jambo la 14, adau faridhati lhajj, kutekeleza faradhi ya hija. Hii inatakiwa ni kwa kila Muislamu ambaye mwenye uwezo. Yule ambaye hana uwezo kwake sio lazima kwenda kuitekeleza ibada ya hija. Uwezo ni upi? Ni kumiliki tiketi kutoka hapa kwenda Makka, lakini pia kumiliki kiasi cha fedha ambacho kitakuwezesha wakati ule unafanya hija kuweza kukidhi mahitaji yako madogo madogo, kula na malazi na mambo mengine. Lakini pia lazima uwe na kitu cha kuiachia familia yako. Usiwaambie taraktu Allah wa rasula, jamani familia nimepata tiketi na huko ninakokwenda alhamdulillah nimelipiwa hoteli, lakini hapa kwenu jamani nivumilieni, Allah atawalinda. Wewe bado hujakuwa na uwezo shekhe. Ama unakwenda kuhiji una madeni ya watu, wadaiwa shekhe, bado hujakuwa na uwezo wa kuhiji. Lipa madeni ya watu kwanza, nenda ukahiji. Hebu jipigie picha, angalia jambo hili. Wakati ule unaaga familia yako, jamani inshallah ndio naenda haji, niombeeni Allah, iwe ni haji mabrur, iwe ni haji ambayo itakubalika mbele ya Allah. Pale kuna jirani yako anakudai 50,000, pale kuna jirani yako anakudai 100,000, ataumia kiasi gani? Yaani bwana, mimi naona hana fedha namvumilia, kumbe fedha anazo, alafu anaamua kwenda haji. Ile hija yako bado itakuwa ina mapungufu, ina matatizo, haijakamilika. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo tutakapoyafanya tunasamehewa na kufutiwa dhambi zetu ni pale tunapokwenda kuitekeleza ibada ya haji. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man hajja hadha albaita, yule ambaye ataamua kwenda kuhiji nyumba hii, yani Kaaba, falam yarfuth, maana ya maneno haya asikutane na mke wake kimwili na wala asimfanyie utangulizi wa kutaka kumwingilia mkewe, yani romance, na wala asifanye kitu cha aina hiyo. Lakini maulama wengine wakatafsiri na wala asizungumze maneno machafu, walam yafsuk, na wala asifanye dhambi dogo au dhambi kubwa katika madhambi ambayo yanamkera Allah jalla fi ula. Raja kama waladatuhu ummu, akijiepusha na hayo anaregea kule kutoka hija kama siku aliyozaliwa na mamake. Allahu akbar. Lakini leo watu wanakaanga tu, kesho kukwa kuchoma, kesho kutwa kuchemsha, mtondo, watu wanaendelea tu, nyama ya bata, mtondogoo, nyama ya bata mzinga, watu wanakula tu. Na mtu ameweka kiasi cha fedha ndani ya nyumba kina uwezo wa kumfikisha haji, kina uwezo wa kuachia familia yake, vile vile kule anakokwenda ana uwezo wa kukodisha hoteli, lakini anakaa na zile fedha anakula. Hii ni bahati ndugu yangu katika imani. Ukiipata katika maisha yako, ukiipata katika uhai wako, usiitupe. Umefanya madhambi mangapi? Watakiwa uende ukasafishe madhambi yako. Ukiifanya hija ya aina hii, dhambi zako zote umefutiwa na Allah jalla fi'ula. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 1820. Muslim kaipokea kwa nambari 1350. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 5943.